Mwando. Hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Khalid Gangana. Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa watano wakazi wa kata ya Mbokomu Tema, manispaa ya Moshi, kwa tuhuma za kumuua kwa maksudi mkazi mmoja aitwaye Neema Lenduka Ndewera kwa kumchoma kisu na kisha mwili wake kufunikia kwenye shimo la choo cha nje nyumbani kwa marehemu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo la kinyama limetokea Agosti 10 ambapo watuhumiwa hao waliamua kumuua Neema na kumfukia kwenye shimo la choo ili asiweze kuwashtaki kutokana na wizi wa mifugo yake unaodaiwa kufanywa na watuhumiwa hao. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Kukamatwa kwa watuhumiwa watano kwa kosa la kumuua kwa makusudi Neema Lenduka, mkazi wa Mbokomu katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, kunafuatia taarifa za raia wema walizozitoa kwa jeshi la polisi. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema mnamo Juni 2016 Neema Lenduka alisafiri kwenda kwa watoto wake jijini Arusha na kumwachia nyumba na mifugo Michael John, ambapo aliporudi mwezi Julai alikuta mbuzi na kuku zimeuzwa, ambapo alipomuuliza Michael hakuwa na majibu ya kuridhisha.
Watuhumiwa hao ambao tumewashikilia na wanaendelea kuhojiwa katika kituo chetu cha polisi ni Michael John, wa pili ni Nevans Regnard, wa tatu ni Musa Isa Senyenge, wa nne ni Fausta Naftali, wa tano ni Margaret John. Watuhumiwa wote ni wakazi wa Fukeni, kata ya Mbokomu.
Nao baadhi ya watuhumiwa hao wa mauaji wamesema wamefanya tukio hilo ili waweze kuuza mali za marehemu.
Na bibi alikuwa kwenye kazi zake. Hawa wakarudi saa 10. Waliporudi saa 10 wakawa tayari wameshapanga ile mipango yao ya kumuua bibi. Mimi nikawaambia hiyo haifai, tusifanye kitu kama hicho, hakipendezi. Wakaniambia haina shida, yuko mwenyewe tumuue.
Huyu bwana alituita mwenyewe, unasikia? Alianza kumuita huyu hapa, jamani, kwa ajili yule bibi atakuja kuulizia mfugo wake wa kuku na mbuzi. Kwa hiyo ili asiulizie, inatakiwa tumtoe bibi, afu mambo mengine aendelee. Ndo alivyoendelea, ndo akauza ng'ombe sasa hapo.
Katika tukio jingine, watu wawili wanaotuhumiwa kuwa majambazi sugu wamefariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mawenzi baada ya kupata majeraha wakiwa njiani na jeshi la polisi kwenda kutafuta silaha ambazo watuhumiwa hao walidai kuzichimbia kwenye mashamba eneo la Kahe. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema wakiwa njiani watuhumiwa hao walifanikiwa kuwatoroka askari na kwamba wanatuhumiwa kwa matukio mengi ya mauaji na unyang'anyi kutumia silaha.
Majambazi hao ni wa kwanza anaitwa Zebedayo Steven Mlai, wa pili ni Proches Auguste Mroso.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.